Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani. Zile vita ambazo amezianzisha sasa hivi dhidi ya viongozi wa Mlima Kenya zitamkosesha kura pale mwaka wa 2027. Hiki ni kipindi ambacho William Samoei Ruto anastahili kuendelea kutengeneza jina lake kwa sababu anajua sasa hivi pale ground mambo ni one term, na kuendelea kuleta vuta ni kuvute zaidi kati yake na viongozi wa Mlima Kenya, anaendelea kujikosesha support, anaendelea kuchukiwa, na ifikapo mwaka wa 2027, watazamaji wangu, William Samoei Ruto atapata kura kidogo sana kutoka pale Mlima Kenya. Viongozi kutoka kule Kiambu County, watazamaji wangu, wamemuonya William Samoei Ruto baada ya mavamizi ambayo yalifanywa kwenye jengo la biashara ambalo linamilikiwa na gavana wa Kiambu County, Mheshimiwa Kimani Wamatangi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, viongozi mbalimbali wamefika kule jijini Nairobi kwenye eneo ambalo lilifanyiwa ubomoaji maeneo ya usiku, nyakati za usiku, wakati hata hakukuwa na watu. Unaona, hili ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa ili liweze kufanywa dhidi ya Kimani Wamatangi. Yeye amekataa kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza, amekataa kushiriki kwenye broad based government, na kwa hivyo kwa kuendelea kupingana na serikali ya Kenya Kwanza ndio unaona ameanza kuwindwa. Mahali ambapo kuna biashara zake pale jijini Nairobi, unaona zimeanza kubomolewa. Na ole wake watazamaji wangu, kwa sababu nao wananchi sasa wameanza kujionea the true colors za William Samoei Ruto. Kwa kuendelea kufanya hivi, hakuna vile ambavyo watamuamini, kwa sababu ni viongozi wake, waziri mzima wa usalama wa mambo ya ndani ambaye anastahili kulinda mali za watu ndio anahusika kwenda kuzibomoa, anahusika kwenda kusimamia ubomoaji, anatuma maofisa wengi wa polisi wakasimamia kuhakikisha kwamba hakuna yoyote ambaye atatokea pale kuweza kupinga. Hata kama kumekuwa na tofauti za maji wangu, kuna njia ambazo zinastahili kufuatwa ili waweze kusuluhisha hizi migogoro ambazo zilizopo sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kutumia nguvu inamaanisha kwamba ni kama William Samoei Ruto hana haja na kura za watu wa Mlima Kenya, kwa sababu wale wapigaji kura wanajionea yale mambo ambayo yanafanyiwa viongozi wao. Sasa kama ni viongozi ambao wanajiweza wanafanyiwa hivyo, wewe mwananchi wa kawaida utafanyiwa vipi? Siku yako ikifika ya kufurushwa, hata utafanyiwa maovu zaidi kuliko yale ambayo yamefanyiwa Kimani Wamatangi. Unaona magari yameharibiwa, biashara zake, ile car wash ikavurugwa, ikakuwa yani everything is down. Mamilioni ya pesa, watazamaji wangu, yameweza kuharibiwa kwenye hilo jengo ambalo limeharibiwa usiku wa kuamkia leo na serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu usikize ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambao wameandamana na Kimani Wamatangi kule jijini Nairobi siku ya leo ili kushuhudia unyama, uovu ambao ulifanywa na serikali ya Kenya Kwanza eti kwa sababu tu ya tofauti za kisiasa. Je, kweli hapa kuna matumaini ya kwamba William Samoei Ruto atapata support ya hawa viongozi mwaka wa 2027? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
And eventually we shall, and we shall embarrass them in 2027. Jambo ambalo limetokea hapa, this is what we call economic sabotage. Hakuna vile tutaamkia usiku tupate kwamba mali ya thamani ya zaidi ya 600 million imewekwa chini, mambo ambayo ni ya aibu kabisa. We know that the government is supposed to protect lives and properties of people. Kuona kwamba here this at night there were more than 2,000 police officers. Tunataka an answer from the same government. Na jambo ambalo tumehuzunika zaidi, and this one I will say bila uoga, kwa sababu we have photos ya kwamba no other man other than the Minister for Interior, he was the one who was supervising this thing. Tuko na picha hata ukiweza kuambia your officers that they can go ahead and even shoot these people. Tumeokota live bullets hapa ambazo zimetumika usiku wa leo. This one is unexpected, I mean, it cannot be, it is even beyond, it is unacceptable. Na hii hatutakubali kwamba kwa sababu kuna tofauti ya siasa baadhi ya mtu na wale wengine, Kwamba hata mali zake zinakuja kuharibiwa. Walianza wakati wa kwanza wakakuja kumake an attempt hapa, tukawaachilia, wakakuja nyumbani wakaharass governor kwake nyumbani juzi. And this one sasa tutauliza Waziri Murkomen, vile tuliona pale nyumbani kuna bullet ambayo tuliona ikizunguka imerushwa huko, tunataka kujua kama it is you bado ulikuwa umeorder that to happen, kwa sababu it cannot be a coincidence ya kwamba we mwenyewe ndio umekuja supervision hapa na bwana bado kulikuwa na risasi tulipata nyumbani na hatukuwahi pata an answer up today. Tunasema governor wetu aachwe afanye kazi yake. Governor Wamatangi must be respected. He has the will of the people that prevailed in 2022 shall again prevail in 2027. And we shall give him another term. Wapende wasipende. Gavana, sasa pahali tumefika, tunakuambia 2027 hata usiweke poster. Tayari kiti ya gavana uko nayo. Just concentrate kwa kufanyia wanakiambu kazi. Zile hospitali umejenga, zile mashule umejenga, na zile barabara na mataa unaendelea kuwekea watu wa Kiambu. They are enough. Hata usiweke hata poster. Tumekubaliana hivyo watu wa Kiambu. Lakini tuseme hivi, we demand answers. We demand answers from none other than Murkomen himself. And we are not mincing words. Today while we are here, we are calling upon the president to sack this man or he is supposed to resign. Hakuna vile waziri mwenye amepewa jukumu ya kuchunga mali ya umma, yeye ndiye anakuja kuharibu hiyo mali. We are calling upon him to resign, na kama hata resign afutwe kazi hiyo, ama namna gani?
Na mtazamaji, ule uaminifu kidogo ambao watu wa Mlima Kenya walikuwa wamebakisha kwa William Samoei Ruto sasa umeisha kabisa. Hiki kipindi ambapo William Samoei Ruto anatarajia kung'ang'ania kiti cha urais tena pale mwaka wa 2027 ni kipindi ambacho anastahili kutengeneza jina lake, lakini unaona kule Mlima Kenya, kule Kiambu County mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Hili sio tukio la kwanza, watazamaji wangu, kuwafanyia watu wa Mlima Kenya dhuluma na mambo kama haya. Kumbuka tu ni wiki iliyopita ambapo aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiwa huko huko Kiambu County kule Gatundu South aliweza kutupiwa tear gas mpaka ndani ya kanisa. Cha kustajabisha watazamaji wangu, hawa maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumwa kumvuruga Rigathi Gachagua wanasahau ya kwamba kuna maeneo ambayo yanastahili kupewa heshima. Tena ni maeneo ambayo yalikuwa na watoto kama vile kanisani na wamama, wakatupiwa tear gas. Kweli watazamaji wangu, hii ni serikali ambayo iko na huruma kweli, mpaka wamama watoto wanatupiwa tear gas ndani ya kanisa. Haya, unaona sasa hili ni tukio lingine ambalo bado limefanyiwa kwa kiongozi kutoka kule Mlima Kenya, huyu Mheshimiwa Kimani Wamatangi. Sasa hivi anakadiria hasara ya mamilioni ya pesa na kusimamisha hilo jengo lifike mahali ambapo lilikuwa limefika. Usidhani watazamaji wangu, itachukua muda mfupi na atagharamika zaidi, kwa sababu kuna magari ambayo pia yameweza kuharibiwa katika hizo pilika pilika za kubomoa lile jumba kule jijini Nairobi. Sasa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ndio ako na kipindi kigumu, kwa sababu sasa kusafisha jina lake pale Mlima Kenya, hasa pale Kiambu County, sijui atapitia wapi. Jina lake sasa hivi limeharibika baada ya ili tukio la mavamizi kubomoa biashara ya gavana wa Kiambu County Mheshimiwa Kimani Wamatangi. Acha tuone watazamaji wangu vile ambavyo hali itakuwa, kama atapata fidia ama ile ardhi itanyakuliwa na serikali kama vile ambavyo wanasema wanataka kuitumia kwa kutengeneza vitu zingine tofauti za kusaidia wananchi. Nakomea hapo, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto anazidi kuwaandama wale ambao wanastahili kumsaidia kupata kura pale Mlima Kenya mwaka wa 2027. Na ukumbuke huyu kiongozi wa watazamaji wangu ni kiongozi wa UDA. Hawa ndio wale ambao walirauka mapema tugo kiratene wakaenda kumpigia William Samoei Ruto kura. Sasa ndio hawa mambo ambayo walionywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wameanza kujionea wenyewe. Serikali imeanza kukula watoto wake wenyewe. Ni kweli watazamaji wangu, lisemalo lipo na kama halipo laja. Mengi zaidi tutakuwa tunayashuhudia kabla ya mwaka wa 2027. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.